Mara ya mwisho kuachia ngoma yao kama kundi ilikuwa ni miaka zaidi ya 5 nyuma. Waliachia ngoma moja inaitwa Nobody Ugly, ikafanya vizuri, na baada ya hapo ndo hivyo tena wakagombana na kila mtu akaanza kufanya kazi kama solo artist. Mr. P akaachia kazi zake nyingi za kutosha, huku Rude Boy pia akiachia kazi zake za kutosha. Watu wengi walimisi flavor ya kundi la PSQUARE. Siku za hivi karibuni walipatana na wakaandaa tour yao iliyopewa jina la PSQUARE Reunion World Tour. Wakatembea sehemu mbalimbali duniani wakafanya show, lakini watu wengi nadhani walikuwa wanasubiria kuona au kusikia ngoma mpya kutoka kwa kundi hilo la muziki hapa barani Afrika. Nazungumzia PSQUARE, na hatimaye imekuwa hivyo. Ebane, tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, jiandae kusikia ngoma mpya kutoka kwa kundi hilo la muziki maarufu hapa barani Afrika la PSQUARE. Wametangaza kuachia mkwaju wao mpya unaokwenda kwa jina la Jaiye. It's a banger, man. Jamani, badamu batamwagika. Najua watu wengi sana mlitamani kuwasikia wakali hao wawili wa muziki kutokea huko nchini Nigeria kwenye ngoma ya pamoja. Hatimaye hayawia yao yamekuwa. Kundi la PSQUARE linaundwa na ndugu wawili hawa. Wa kwanza anaitwa Paul Nonso Okoye maarufu kama Rude Boy, na wa pili anaitwa Peter Nonso Okoye maarufu kama Mr. P. Najua watu wengi walitamani kusikia kile ambacho walikisikia kwenye ngoma kama Bank Khaled, kwenye ngoma kama Bring It On, kwenye ngoma kama Test the Money, kwenye ngoma kama Beautiful Nyinyi na ngoma nyingine nyingi ambazo unazifahamu za wakali hao kutokea huko nchini Nigeria, ngoma kama Personal na ngoma nyingine nyingi sana. So this time around wanakuja na Jaiye, na nimesikiliza kionjo cha ngoma hiyo, ni hatari na nusu. Watu wote ambao wamebahatika kusikia kionjo cha ngoma hiyo wamenyoosha mikono juu mwendo wa mateka na kukubali hicho ambacho wakali hao wa muziki kutokea huko nchini Nigeria wametuandalia. Maoni yako ni yapi? Unahisi mzigo huu utakuwa mkali kiasi gani? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.